Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV? Karibu katika exclusive interview ya Ngwenje TV. Mtangazaji wako hapa ni Mo Flavor. Behind the camera anaitwa Kinyota. Au vipi bwana? Leo tumemtembelea msanii mmoja ambaye unahitaji kumfahamu na umfahamu zaidi kama zidi wa kufahamiana. Au vipi bwana? Karibu. Ukoo wa Ngwenje TV umeamua kusogeza familia yake yote karibu ili kuweza kujumuika nao katika furaha na majonzi. So, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV, unachotakiwa ukipata tukio lolote la kijamii piga simu namba 0653379018 au 0735080800 kwa tukio lolote la kijamii, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV. Leo katika exclusive interview ya Ngwenje TV tupo na Moril.
Lo, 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 lo.
Awekani music.
Ni kwako kama luba, amenipiga ndumba. Ni kwako kama ruba, amenipiga ndumba. Ni kwako nipo navana pendeza ma, wakiongea maneno tupa kando, kama wazazi wameshaliziama, tuwe pamoja tulisongeshe pendo.
Bwana, ndio kama hivyo ujue mziki unazidi kubadilika, mziki wa singeli na kuendelea kuvuka mipaka tofauti tofauti. Kama unavyosikia jina kidogo la kiinternational kidogo, tunabadilika kidogo, tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana, hiyo Moril, yaani kwa nini ulijiita hivyo?
Unajua ukizungumzia Moril unazungumzia unyama fulani, si unajua kwamba Moril ni mtu wa kweli, kwamba anaongea vitu ndani yake vina ukweli, si unajua? Kama hivyo. Afu mbele kuna vampire, yani unyama unaendelea, si unajua eh?
Bwana, leo tupo na mwamba hapa. Tunaisogesha gurudumu la exclusive interview ya Ngwenje TV mwanzo mpaka mwisho. Bwana, mimi ningependa kujua kitu kimoja. Hiyo Moril, yani jina lako kamili au una jina lingine? Watanzania wangependa kukufahamu zaidi.
Kwanza kabisa naitwa Mohamed Alfred, lakini jina langu la kisanaa au la kutafutia ugali lazima nitafute jina ambalo lipo tofauti kidogo na hilo. Kwa hiyo natumia Maurice Smart Boy Vampire, au unaweza ukaniita tu Mori Vampire Fresh and Walidi.
Wewe unatokea maeneo ya wapi?
Kimara Matosa pale.
Okay. Kwa nini umeamua kufanya singeli na sio Bongo Flava, sio mchiriku? Maana mchiriku pia ni muziki wa nyumbani. Kwa nini wewe umefanya singeli?
Siku zote kwamba naamini kitu ambacho cha asili ndio ambacho kinachoweza kumtoa mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukizungumzia mziki wa Sengeli, mziki wa Sengeli ni mziki wetu asilia kabisa wa nyumbani. So siwezi kuacha mziki wa nyumbani nikaja nikamba mziki ambao sio wetu. So mziki wa Sengeli ni mziki mzuri na mziki ambao wenye ladha nzuri na tunazidi kuuboresha hivyo yani.
Bwana, mchizi inawezekana anatupicha picha porojo na nini hapa, alafu kumbe hamna vocal wala nini. Mimi nataka utupe kitu fulani hivi. Shika mic mwenyewe, utupe kitu ambacho unadhani Watanzania wanaokutizama hivi sasa kupitia Ngwenje TV wanaweza wakaamini kwamba kweli una talent ya kutosha.
Okay. Nikiwa ni mimi hapa Maurice Smart Boy Vampire.
Yani karama wazo kichwani mwangu, natamani urudi wewe wangu, tena bara umeleta kwa moyo wangu, mifukara kabuku sina vyangu, opilipili na washara bado natamani, mapicha picha naona ya jini kisilani, o kama sio wewe nitampenda nani? Ndugu zako wenyewe wanipendi mimi, kama sio wewe nitampenda nani? Wazazi wako wenyewe wanitaki mimi, nani nani nimpende na o nani?
Bwana, jamaa atameza maiki bwana, hivyo huko sio nchi hii bwana. Unajua mzigo wa singeli ni kuna radha na bakora. Kwa nini umeamua kufanya radha?
Kiufupi kwamba ladha ndio mziki ambao mimi naupendaga mara nyingi tokea nipo mtoto mpaka jinsi nilivyo. Kwa hiyo napenda sana mziki wa ladha, ndio maana mimi nimeamua kuja kwenye upande wa ladha.
Wewe ujue katika mziki huu wa singeli, mziki wa radha unafanya wewe, kuna mtu anaitwa Meja Kunta. Kuna mtu anaitwa, wapo wengi sana wakina mzee wa Bwaxi au vipi bwana?
Wewe uhofii kwamba watu umewakuta kwenye game unaweza kwamba utaweza kuhimili nao vikiki vigingi kama vile?
Mzee hawasumbui, unajua si unajua KO kama zote hawasumbui, yani hawasumbui kiufupi.
Kwani mwanangu, nani alikuinspire kufanya muziki wa Singeli?
Muziki wa Singeli mimi naweza nikasema kwamba mtu ambaye alioni inspire ni Msaga Sumu, kwamba kipindi fulani, kipindi Msaga Sumu anatoka toka hivi, nilikuwa napenda sana jinsi anavyoimba, lakini ukiangalia hata jinsi anavyopita Msaga Sumu na mimi mwenyewe napita tofauti. So kila mtu ana muziki wake, ila alioni inspire ni Msaga Sumu.
Okay, msanii gani ambaye unaishi kwamba unadhani kufanya naye kazi kuna sehemu fulani mtafika na muziki utazidi kueleweka zaidi?
Kikubwa kwamba sidhani kama msanii, yani msanii wa kupiga naye collab ni msanii wa Tanzania, lakini kikubwa nataka nivuke mipaka, so naweza nikapiga na wasanii hata kutoka nje ya nchi kama hivyo, lakini si focus sana na wasanii ambao wa Tanzania, ila msanii wa Tanzania akihitaji labda tufanye collab, mimi fresh nafanya naye.
E bwana, mwana anajaribu kusogesha gurudumu la exclusive interview. Kwa hiyo najaribu kufikisha yale ambayo mmenituma kuweza kuwafikishieni nyinyi au vipi? Mimi nataka kujua kitu kimoja. Unajua mziki wa Singeli ni mziki ambao ndio unazidi kukua kwa kasi. Kwani sasa hivi kila ukipita mtaani ni mtu, kila mtu anaimba Singeli, kila mtu anaimba Singeli. Wewe unafikiri ni nini? Ni kwamba kukosa kazi, ni vipaji kweli, au ni uswahili mwingi, au ndio ile watu wakishakula bange, mimi naimba Singeli? Wewe unafikiri ni nini wasanii wengi watu wengi wa mtaani wanafanya sana Singeli kuliko mziki mwingine? Kwa nini imechange hivyo?
Naweza nikasema kwamba kila marehemu ana sehemu yake ya kuzikwa. So unaweza ukamkuta mtu labda anaimba singeli, lakini jinsi anavyoimba tofauti na ninavyoimba mimi. So kila mtu ana usiliazi wake na kila mtu ana aina yake ya kufanya mziki. So mimi ninavyofanya mziki wangu kwamba nafikishia ujumbe Tanzania, sijajua huyo anaoimba anafikishia ujumbe wa kina nani. Lakini issue kubwa kwamba kila mtu anaimba kutokana naye mwenyewe jinsi alivyo na anajua anaimba ili apate nini. Yeah.
Moali, mimi nadhani kila msanii ana ndoto ya kufika international zaidi, kufanya collab kubwa au vipi, na mziki wake kutambulika kimataifa. Unafikiri unakwama wapi kuweza kufikia malengo ya kusogeza mziki wa Singeli, wewe ukiwa kama ni mmoja wa msanii wa wasanii ambao wanafanya mziki wa Singeli?
Kwanza kabisa mzee, sidhani kama nakwama, lakini mpaka nafikia hapo, unajua harakati zinaenda. Alafu so unajua Watanzania tuna kitu kimoja kwamba mtu unafanya kazi alafu una focus pa juu wakati chini bado hujaanza. Kwa hiyo naanzia hatua moja moja, by the way nitafika ninapotaka.
Eh bwana, nadhani mnamsikia mchizi hapa akifunguka. Kwa hiyo wasanii wa Singeli hawapendi kuwa na management, hawapendi kweli au? Kwa sababu nimepata taarifa hizo kwamba wasanii wengi wa Singeli bwana hawataki kumilikiwa bwana, anataka yeye awe yeye tu na nini. Hiyo ni kweli au wewe kwako unaizungumziaje?
Kusema kwamba hitaji management, unajua hiyo ipo kwenye upande wa nafasi yao, lakini mimi mwenyewe binafsi na management na mpaka nafika hapa, unajua management yangu ndio inaongoza kwamba fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaponiambia kwamba msanii wa Singeli hahitaji management, sijui nafasi zao, lakini mimi binafsi nahitaji management pia ziongezeke niweze kufanya kazi yangu kwa ufanisi zaidi.
Okay, umeingia Instagram au vipi? Picha yako ya mwisho ulioposti ukakutana na comment na kwambia kwamba oya mwanetu we, achana mziki wa Singeli bwana, fanya Bongo Flava upate hela, kwa sababu Singeli ambao unafanya wewe kuna baadhi ya wasanii mpaka sasa hivi wameanza kitambo tu na hawana kitu, na wengine wameishia kula madawa, na wengine yani hawaeleweki, wapo wapo tu wana majina lakini hawana hela na nini, vitu kama hivyo ukiambiwa. Wewe utajibu vipi hiyo comment?
Kwanza kabisa unajua msanii kama msanii ni kioo cha jamii. So unapotoa posti zako katika Instagram au unapoweka nyimbo yako katika YouTube, kila mtu ana comment yake, unajua, alafu kila mtu ana akili yake. So mtu anapokujibu wewe usimjibu vibaya, kwa sababu wewe unaangaliwa na watu wengi. Leo inapomjibu vibaya mimi, watu wengi wananichukulia na mimi msela kama yeye. So mimi nafanya kazi kwa nafasi yangu, na mtu mwenyewe atakapo comment atajua mwenyewe binafsi. Yeah.
Producer gani ambaye una wish kufanya naye kazi?
Maproducer wengi, yani kikubwa mimi naangalia producer ambaye anafanya kazi vizuri ndio pia nawishi kufanya naye kazi. Lakini siangalii kwamba producer huyu basi anafanya kazi mbaya huyo pia nikafanya naye kazi. Hapana. Producer yoyote anafanya kazi nzuri ambayo napendezewa mimi lazima nikafanya naye kazi.
Mimi naamini kwamba mtu unapotaka kufanya kitu, biashara yoyote lazima uifuatilie. Huwezi ukataka kuuza nyanya kipindi ambacho hujui kwamba hasara yake ni ipi na faida yake ni ipi. Na je, hiyo biashara yako unaoifanya uifanye iwe vipi ili iweze kuwa bora na wateja kuwa wingi zaidi. Kwa hiyo na imani unafanya mziki wa singeli lazima ufuatilie, au vipi? Wewe kama wewe sasa nakuuliza wewe hili swali na kwako wewe. Wewe unafikiri mziki wa singeli nani ambaye mwanzilishi? Sababu huwezi kufanya biashara ambayo wewe huijui. Mziki wa singeli nani alikuja nao? Tunashangaa tu umekuja ghafla tu, wasanii wamekuwa wengi, kila mtu anaimba. Nani mwanzilishi wa hiki kitu?
Kikubwa mimi siwezi kusema kwamba nani mwanzilishi wa hiki kitu, lakini kikubwa mimi ninachoangalia kwamba huyu anaimbaje na huyu, kwa sababu unajua mfumo wa singeli umetokea kwenye mnanda. So ukisema singeli nani mwanzilishi, unaangalia pia kwenye mnanda walioanza. Kwa hiyo siwezi nikamtaja nani alioanza, ila mimi ninachoangalia tu nyimbo nzuri na huyu anafanya vizuri, anajirespect vipi, ndio huyo huyo namkubali na ndio tunafuata nyimbo zake.
Lakini umesema Msaga Sumu ndo amekuinspire katika mziki wa singeli, na Msaga Sumu ndo nilipiga naye story siku mbili nyuma hivi, akasema kwamba yeye ndo mwanzilishi wa muziki. Wewe akiwa Msaga Sumu ndo kama mtu ambaye amekuinspire katika game, unafikiri kauli yake ni sahihi au analopoka lopoka?
Mimi nadhani kwamba yeye aliposema hivyo kwamba yeye ndio mwanzilishi sawa, kwa sababu ni kauli yake, lakini binafsi kwamba kipindi ambacho anaimba Msaga Sumu, sidhani kama alikuwa Msaga Sumu peke yake. Walikuwa watu kibao wanaimba, lakini Msaga Sumu ndo nyota yake imeng'aa akaonekana. So siwezi nikasema kwamba Msaga Sumu ndo mwanzilishi, lakini yeye kwa kuwa akasema hivyo basi na mimi naweza nikaamini hivyo kupitia yeye. Yep.
Okay, sasa mimi nataka nikupe nafasi yako ya mwisho, au vipi bwana? Uongee na mashabiki wako ambao wanakutazama hivi sasa. Kama una ngoma mpya uitambulishe au vipi bwana? Lakini pia watakupataje katika mitandao ya kijamii, vitu kama hivyo, na watarajie nini kutoka kwako? Na swali lolote ambalo sijakuuliza lakini ungependa nikuulize au kulizungumzia pia katika Ngwenje TV.
Kikubwa kwamba mashabiki zangu wasijokitambua kwamba mimi pia naimba muziki wa Bongo Flava, pia naimba na Singeli. Na sidhani kama kuna muziki ambao unaweza ukanishinda mimi. Chochote mimi naweza nikaimba. Lakini pia kwenye mitandao Instagram wanaweza kanipata kwa kutumia official MO REALL, na YouTube wanaweza kanipata kupitia MO REALL. Yeah, vitu kama hivyo, na Facebook unaweza kanipata kupitia MO REALL.
Ngoma yote ambayo labda umeachia au bado sasa hivi watu watarajie nini kutoka kwako?
Ngoma nimeachia inaitwa Kibenteni. Nadhani kwa watu ambao wananifuatilia wameshajua mimi nimefanya jambo gani, na pia kwa watu ambao wasionifuatilia basi waende tu wakaangalie YouTube, pia wasisahau kusubscribe. Nenda andika MO REALL utanipata fresh na video utaziona hivyo yani.
Bwana, nadhani mmemsikia mchizi hapa, amefunguka mambo ambayo sio yafahamu, na kama mwingine ulikuwa unafahamu labda kuna nyama nyama kidogo zilikuwa zimepungua za kuto kufahamu, mchizi hapa katuelewesha. Nafikiri tumefikia mwisho kipindi chetu. Mtangazaji wako alikuwa ni mimi hapa MO Flavour. Behind the camera anaitwa Kinyota au vipi bwana, ambaye anafanikisha kupata picha kali, video iliyokuwa kali yenye ubora, ili kuweza kufurahia kipindi chetu. Yep,